Mimi nasema wazee, ninyi mkishastaafu pumzikeni, na kama tunawapeni vyeo au nyadhifa mtufanyie kazi, fanya kwa heshima uliojenga huko nyuma. Lakini leo hizi zote vurugu hizi ni Warioba. Yaani nashindwa kuvumilia kutosema, mtanisamehe. Vurugu zote, hata tungezungumza namna gani, mzee huyu ndo chanzo cha vurugu zote. Kwa sababu gani? Rais alimheshimu. Bwana, wewe utakuwa mwenyekiti wa tume, na sisi wote tulimheshimu. Amezungumza, kama ni kula pesa, na wanatuambia tunakula pesa za bure, yenda kala pesa kuliko sisi nyingi kweli, lakini tumevumilia sisi. Kusanya maoni yako, sema unachosema, ingawa tumetoa maoni mengi kinyume alichosema yeye, lakini tumesema hewala, tumemruhusu ameingia bungeni, kazungumza rasimu yake yote ile aliyopendekeza hapo, tumekaa kimya. Kwa hiyo manake ni kwamba katuacha sisi kazi na sisi tufanye. Sasa kila tukifanya kazi huyo hapa hapana, kila tukifanya kazi wezi. Unataka tufanye nini? Naomba huyu mzee tumtolee tamko, ili ni ndo yale ambayo mtu akifufuka sasa pale kijijini hamkai, ndo haya tunafanya mambo yetu huyo watu mbio, tunafanya mambo yetu huyo watu mbio. Kwa kweli huyu mzee ni shida shida. Sasa alitegemea sisi tufanye nini? Mimi ni mwana CCM kwa mfano, mbunge wa CCM anasema sisi ni wachache. Sisi sio wachache, sisi ndio wengi, kwa sababu mimi hapa ndo nabeba wananchi wote walionichagua jimboni kwangu, na wewe mzee Sita na mwingine na mwingine. Kwa hiyo sisi ni wengi kuliko yeye aliyowatembelea yeye. Sisi hapa tumekaa kwa niaba ya watu nyuma yetu wengi mno. Kwa hiyo tuna mandate ya kusema chochote kile ambacho kiko kwenye katiba. Atuachi, ameleta rasimu yake, imeisha pale. Kesho kutwa tunatoa rasimu yetu. Atulie. Sisi wakati yeye ananyolewa, sisi tulitulia. Sasa sisi tunanyolewa, yeye oh, mbona unanyolewa? Mbona na wewe ulikuwa unanyolewa, tumekaa kimya. Kaa kimya, tulia. Unapopigwa mtu mzima, chuchumaa chini, maana itakuwa ni aibu ukisimama.